Hizo za kawaida. Ebu cheki manino. Walala yaye. Alisikia masauti hapa barashika basi yasiyo ya kawaida. Kijana wetu hapa barashika basi Vincent akaamua kukanyanga nje. Cheki.
Hey, now what is it?
Akaamua hapa barashika basi kukanyanga nje stara kama hiyo shasha. Walala yaye. Washalala. Na ndipo aliweza kuona hapa barashika basi yaro zenye hizi kuna maskan kama hii, na upande wa ndani kuna sauti mtazamaji na ambayo inatoka, sauti isiyo ya kawaida. Lakini punde si punde kulichomoka kamzai, na ajabu ni kwa yule mzai alitoka na hakufunga mlango. Hayai, alichomoka mtazamaji na hakufunga mlango basi yule mzai. Na unasikia kina jamaa wetu Vincent wakiwa na mniga wenyewe wanakuwa hapa barishika basi wakora. Sasa jamaa wetu alichomoka bio bio akaamua kwenda kuiba. Hai fuana fuana wewe fuko na ujinga fuana. Akaambiwa vavare, unaona huyu mtu hajafunga mlango, hata kama wewe ni mwizi unafaa kufikiria mbona huyu mtu hajafunga mlango. Lakini jamaa wetu akamwambia come on, tunahitaji kitu ya kusosi. Sasa wakavunja dirisha licha na kuwa hapa barishika basi mlango haukuwa umevunjwa, yani haukuwa umefungwa. Na ndio maana mtazamaji unasikia kama mwizi anakuwaga na madharau sana. Yaani aona hujafunga mlango na badala apite kwa huo mlango yeye anavunja dirisha aingie. Oh yeah, kweli wezi wanakuwa na ni watu na ambao wanafaa kumwagiliwa mafuta ya taa, alafu wasementiwe pahali wakae kama ukuta. Juu ni watu kubafu. Lakini mtazamaji, kuingia kwa lile maskan, venye unaingiaga kwa nyumba ya mtu, kitu ya kwanza kuona inakuwaga TV. Ai, walistaajabu ya Musa, manake hapa barishika basi upande wa ndani hakuna kitu yote na ambacho hapa barishika basi ni elektronika. Sikiza, hakuna kitu chochote na ambacho hapa barishika basi ni elektronika. Na ardhi hizi kuna tu vitu fulani tumetengeneza tengeneza ustara kama hiyo. Ule ni duishi leo. Hata kama sisi ni wezi, hizi ni nini tumekuja kuiba? Kuna tumakaratasi mtazamaji tumeweza hapa barishika basi kufunganishwa stara kama hiyo. Tumakaratasi na ambacho tumeweza kutengenezwa hapa barishika basi design ya kabuta. Na ndipo waliweza kutazama hapa barishika basi upande wa ndani wakaona kuna gym, na ajabu ni kuwa mwenye alikuwa anafanya mazoezi ndiye huyu manze kwa jina la Wendy Ohata.
I would ask you
Wendy Ohata mwenyewe ndiye huyu, ni moja kati hapa barishika basi ya mastari kwenye horror cinema.
and say
Sasa manze alikuja akawafahamisha makosa ya kwanza kupatikana kwetu kwa nyumba, hayo ni makosa kubwa sana. Lakini jamaa wetu akamwambia sisi ni majambaz, sisi ni wakora hatari sana.
Laptop.
Kama unasikiaga Wanogo, Wanogo kwanza alikuwa brother yangu. Manze kama huyo sitaki kujua.
two if you fight me.
Juu mmekuja kwa nyumba yangu lazima mpigane na mimi.
If you win, you can have anything in the house.
Yeah, mkiwin nitawakubali muibe kila kitu yenye na ambayo mnataka. Lakini jamaa wetu akamwambia come on, sisi ni wezi.
Club. We're robbing you, okay? And we're dangerous criminals like...
Yeah, sisi ni watu hatari sana. In fact koko, kama ushawahi sikia mtu kama Wanugu, Wanugu wali brother yako. Manze akamwambia mimi sitaki kujua. Mmekuja kwa maskani yetu, kwa hivyo lazima mpigane na mimi. Inenugu. Yaani hautuogopi ati sisi ni wanaume. Manze akamwambia hakuna kuwaogopa, nyinyi ni wezi. Na once umekuja kwa maskani yangu, lazima nikuunde. Haya haya, akaanza kumtengeneza jamaa wetu kijaro njaro. Haya, ukagoza yani una inda wewe, inda. Wakala tena na tena. Maskini wa Mungu jamaa wetu hapa barishika basi Vincent. Aterere, kwani tulikuja kuiba kwa nani? Kwani tumekuja kuiba kwa nani? Wala la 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 la. Wendy Ohata ni hatari kubwa. Huyu manze kwa jina la Wendy Ohata. Wendy Ohata. Aisha. Haifu anafu natadiko kama mtoto. Jamaa wetu akaamua kujitahidi. Lakini unajitahidi upigane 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 na nani? Wendy Ohata. Ai, ni wazimu. Hebu imagine mtazamaji uko umeenda kwa mtu kuiba, akwambie kama hapa basi basi unataka kutoka hapa lazima mpigane. Ai, wakati waliona hapa basi basi amechukua silaha, wakaamua kuepa. Wakaamua hapa basi basi kuepa kwanza, mninga anachomoka hapa basi basi bio bio. Basi akawaambia come on, mpigane.
You on her?
Ai fuana, fuwewe fwenyewe ndio mtu fwenye funajua vita. Lakini punde si punde jamaa wetu waliweza kuona hapa basi basi yara hizi kuna bahasha. Kwa design nyingine mtazamaji, namba hapa basi basi ni very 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 monocated. Akachukua bahasha akairusha akakata mti. Haya hai, sikiza. Alichukua bahasha akairusha, kuirusha ikakata fighting stick. Na zote wakakasirika, akachukua hapa basi basi ile ile bahasha, huko namuuliza who the hell, how did you do that? Manze akarusha ile bahasha ikakata kioo, akasema namna gani? I did it. I did it. I did it. Oh, wait, goja.
Unatuambia tugoje kitu gani? Na mtazamaji, unaona hapa basi hawa watu wanapigana na makaratasi. Hayae, hii ni mambo ya uchawi. Haya ni mambo mtazamaji, na ambao hapa basi yanafaa kuandikwa kwa Guinness Book of Record. Juu unawezaje ukatumia karatasi kama silaha? Hii ni mambo na ambayo haieleweki vizuri. Lakini mtazamaji, wakati na ambapo hapa basi uliweza kutumia ile teknika, wakati waliweza kupigana hapa basi na makaratasi, yule manze mamuruki kwa jina la Sadako akaona hapa basi pahali na ambapo alipo. Sikiza, akaona pahali na ambapo alipo. Mwanzo kuna karatasi kalianza kudunda dunda stara kama hiyo. Sasa hii ni ishara ya kumuonyesha Sadako pahali na ambapo akina manzi wetu alipo. Wakati Sadako aliona hivyo akasema namna gani? I finally got you, old bastard.
やっと見つけたよ。